Ambaye anataka kuja kuongea na Mluhya tutamfungulia mlango, ama namna gani? Haitakuwa kienyeji kama kitambo. Jamii ambayo namba 2 kwa idadi ya watu, na kama Oparanya angesema ukweli, maana ndiye alihesabu watu, jamii ya Mluhya ndio namba 1 kwa idadi ya watu. Lakini ukiangalia kwa serikali hatupo huko, wamechagua watu wawili, wameweka kule mbele, ati wakishiba Mluhya ameshiba. Nyinyi mnakubali hayo maneno kweli? Mimi watu wangu nimejitolea kauli moja, vile mwana wa Mungu Yesu Kristo alijitolea mara moja, akaja akafa ili watu wake waokoke, si ndio? Mimi niko kule mbele na mimi sitawacha mpaka ile siku Mluhya atatoka kwa matatizo. Haiwezi kuwa kwamba jamii ambayo watu wamesoma, hata wakienda kwa serikali hakuna kazi. Wakiajiri polisi, wengine wanabebwa na malori, wengine mnabebwa na bodaboda. Hii maneno kubali kweli? Wameua Nzoia, wameua Mumias na hawataki tuongee. Hata wanataka tunyamaze tu. Katiba ya Kenya inakubali watu kuongea, na mimi sitaogopa kwa sababu nalindwa na katiba. Sasa mimi ni komando, mimi ni jenerali, niko na soldiers ama siko na soldiers? Wacha nione wale ambao wananiunga mkono. Kakamega, Kakamega. Hii Kakamega ndio headquarter ya Mluhya, si ndio? Kakamega ikiongea, Vihiga imeongea, Bungoma imeongea, Vihiga imeongea, Kitale imeongea, si ndio? Mumeongea, mjaongea? Mumeongea, mjaongea? Na wale viongozi wetu ambao wakati serikali inafinya watu, hao hawaongei kwa sababu chakula iko kwa mdomo, kisu kiko kwa njia, ama namna gani? Sisi tutakuja hapa kupanga siasa vizuri, watu wetu, tuko pamoja. Sasa mimi unajua jamaa wanaweza kufika hapa wakati wowote na tear gas. Nataka tupige tawe kidogo, si ndio? Shika hivi. Alafu Wajackoyah ataongea kidogo. Haya, kidogo nataka tupige tawe, alafu ndugu yangu Wajackoyah pia wasalimie, si ndio? Nataka tufunge, nikisema kitu mnasema tu tawe, si ndio? Mnakata na kusema tawe. Nataka muongee mpaka dunia yote sasa Kakamega imeongea leo, si ndio? Haya, wacha tufunge, wacha tufunge. Sisi hatutaki kuchimba makaburi tena. Wacha tufunge. Haya, kwa mtambo. Kwa mtambo. Kwa mtambo. Umaskini, njaa, mapendeleo, magonjwa, uongozi duni, kunyanyaswa, kuchungia watu watoto, watchman, haya, shetani. Huko chonjo bwana. Leo hapa Kakamega, mimi natoka hapa Kakamega, nikienda nikiongea najua kwamba ile siku wanasema natembea huko na watu wangapi, nitatoa idadi yote ya Waluhya, si ndio? Alafu tuongee na wanaume wengine, tupange hatima ya taifa la Kenya, si ndio? Mambo ya watu kunyanyaswa tena hatutaki. Wale viongozi ambao nyinyi mnataka ndio tuongea nao, si ndio? Hakuna mambo ya kudictate. Mluhya 2027 lazima anaokoka. Kama namna gani wazee? Mambo ya madharau inakwisha, si ndio? Hatutaki madharau tena. Nataka Mheshimiwa Wajackoyah aseme neno moja, mimi niende Malava. Alafu sikiza watu yangu. Watu yangu sikiza kidogo. Niko na swali. Niko na swali. Hapo Malava wameleta mtu mwingine ambaye hajachaguliwa. Ati yeye ndiye anakuja kupanga Waluhya. Kila weekend yako hapa anatukana viongozi wa Waluhya. Je, mtakubali maneno kweli? Mtakubali maneno kweli? Watu wakikuja hapa Kakamega mwambie tuko na ndume sisi, ama namna gani? Hatutafuata ndume za watu wengine. Wamama Waluhya pia wamezaa wanaume, ama namna gani? Na sisi hatuogopi bwana Wajackoyah.
Watu wetu wa Kakamega, Kakamega mlembe, mlembe. Mimi sitasema mengi, manake siku ya leo ni ya ndugu yetu Natembeya. Tukimwona gavana akinyanyaswa kwa shilingi milioni 2, milioni 3, Na hao wamesema ati wanaenda kuprobe kwa bilioni sijui ngapi, wanataka kumshika mnyanyaze ndio wakuja wakae kwa boma yetu, tunakataa. Abantu wa Malava, abantu wa Malava. Kuna watu wengine wameingia Malava wenye ukula paso wawe na chiro kubola awe. Banga na mashimurira. Alafu wameanza kupanga walio wengine kama mang'ombe. Jana kuna walio viongozi wamepangwa Vihiga na huyu mjamaa, si mnamjua? Nataka niambie akisikia kuanzia leo, Kakamega sio mahali ya kucheza, semeni he. Bungoma sio mahali pa kuchezea, semeni he. Trans Nzoia sio mahali ya kucheza, semeni he. Busia sio mahali ya kucheza, semeni he. Na wakati Mluya yeyote ambaye ako Kenya hii mahali alipo asichezee, semeni he. Wakitaka kupanga wale matumbo kubwa waende Sugoi wawapangie huko, mnasikia? Hatuwezi kupata mtu mmoja anashika watu, ananyanyasa watu, anafanya watu kama mabibi zake. Wacha tuachie hapo, asante.